Mchungaji Trifon Chamle, ni mchungaji wa usharika wa hapa Chamkoroma Makole.
Kanisa.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Dodoma, jimbo la Mpwapwa. Namshukuru Mungu kwamba mimi nimeletwa hapa mwaka 2019, nimehamishiwa hapa na nimeendelea kuliongoza kanisa kwa namna ambavyo niliwakuta watu wa maeneo haya na kwa namna ambavyo tunaendelea nao. Kuna vitu ambavyo nimejifunza kwa namna nilivyowakuta na namna ambavyo nimeendelea kuwa nao, lakini pia kwa namna huu mradi ambao wa mafunzo ambayo mjumbe alitoka hapa akaweza kuhudhuria, aliporudi aliweza kutoa elimu ya kuhamasisha namna ya Wakristo au washirika wetu kujitambua, namna ya kutumia rasilimali walizo nazo, kwamba kuna wakati mwingine wanashindwa kuelewa kwamba unaweza kuanza na kitu kidogo kikakuletea matokeo makubwa. Wakati mwingi wanatamani kuchukua vitu vikubwa hata wakati uwezo huo hawana, lakini kile kitu kidogo alicho nacho kinaweza kumsaidia kuleta matokeo mazuri, kama ambavyo naona jengo hili tumelijenga kwa muda mfupi, lakini baada ya watu kuhamasika kupitia elimu ambayo ilikuwa ikitolewa na mjumbe ambayo aliweza kuhudhuria semina hiyo ya mafunzo. Mwanzoni watu walikuwa wanasita, lakini baadaye imetuletea matokeo mazuri. Tumejenga kwa muda mfupi, tumeweza kukusanya michango ya kifedha ya vitu mbalimbali ambavyo vimetuletea matokeo mazuri. Kwa muda mfupi tumeweza kukusanya fedha, tukanunua saruji, watu wakajitolea kuleta mchanga kwa kutumia mali zao, wengine wana ng'ombe, wengine kana changia fedha. Kwa hiyo imesaidia sana, imesaidia kwa namna ambavyo walipokuwa wakiona matokeo mazuri yanavyoonekana, wakileta mchanga katikati ya wiki, inapofika siku ya Jumapili wanakuta mchanga, kama labda wengine walitoka, wanakuta mchanga watu wamekwisha fyatua, tofali zipo na mchanga unahitajika. Kwa hiyo tunapowahamasisha tena kwamba jamani, tunahitaji mchanga, tunahitaji fedha, watu walikuwa wakijitoa kwa sababu wanaona matokeo yanaonekana. Hatimaye baadaye tulianza ujenzi wa boma likaisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo hiyo imetusaidia. Kwa elimu hiyo ambayo waliweza kuipokea, wamewasababisha na wengine hata kufanya majukumu yao tu kwa kutodharau kile kidogo alicho nacho, kwamba hakiwezi kumletea matokeo mazuri. Kumbe kile kidogo alicho nacho kinaweza kikamsababisha kuwa na matokeo mazuri kwa kazi anazozifanya. Ni shukuru kwa ajili ya mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa, yamekuwa ni msaada. Yamekuwa ni msaada kwa watu wetu, lakini kwa kanisa, na hii inasaidia pia watu wetu hata wanapoabudu, ile habari ya michango ya mara kwa mara, kwa sababu watu wakijengewa uwezo wa kujitegemea, hawezi wakawa wanategemea misaada ya mara kwa mara, kwa sababu wanakuwa wamejengewa uwezo wa kujitegemea wao wenyewe.